Endelea kumwadhimisha Bwana. Usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze. Mwadhimishe Bwana, mwadhimishe Bwana. Wewe unastahili peke yako, mwadhimishe Bwana. Yeye anastahili peke yake Bwana. We worship you, Lord. We worship you, Lord. We worship you this morning, Lord. We worship you, Lord. Moyo yetu Bwana ikuadhimishe. Mioyo yetu imbe sifa zako Bwana. Mioyo yetu imbe sifa zako Mungu ni hai. Mioyo yetu ikuimbie Bwana. Haleluya. Unastahili peke yako. Usinyamaze, endelea kumwadhimisha Bwana. Anastahili peke yake. Anastahili heshima na adhama. Haleluya. Yeah. Wewe ni mwema. Wewe ni mwema Yesu.
Nitamjua Baba, nitamjua, nitamjua, nitamjua. Oh, kwa uso Baba nitamwona Yesu nitamjua. Oh, Sumari. Nyosha mkono wako moja alafu sema nami maneno haya. Sema, e Bwana Yesu, lihimidiwe jina lako. Mungu unayetupa kushinda na zaidi ya kushinda. Wewe ni Mungu unayetufundisha ili tupate faida. Karibu sasa e Bwana, tufundishe, tuelekeze. Tuko tayari kufundishwa na wewe, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Amen. Makofi mengi na vigelegele kwa Bwana. Amen. Wapendwa, niwakaribishe nyumbani mwa Bwana, na kwa dakika chache kama Mungu apendavyo tutajifunza neno, ikiwa leo ni siku ambayo imebeba mambo mengi mazuri. Tunajua ni kilele cha mavuno yetu, lakini ni siku ambayo tunaizindua pia ramani yetu ya kanisa au ya jengo ambalo tunatarajia kulijenga sasa. Nilipokuwa ninaomba na kuomba kwamba kwa namna gani tupate cha kujifunza katika siku hii ya leo, moyo wangu ndani yangu niliwiwa nikufundishe kwa habari hii. Kama unaandika, andika, iandike njozi. Iandike njozi. Iandike njozi ndicho ambacho tutakwenda kujifunza sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Tutaanza na kitabu cha Habakuki mlango wa 2 mstari wa 2 na wa 3. Hiyo ndio itakao kuwa sehemu ambayo tutakaa sana tukijadili. Habakuki 2:2-3. Alafu tutaenda kwenye kitabu cha Hagai. Maandiko anasema, Bwana akanijibu akasema, iandike njozi, ukaifanye iwe wazi sana katika vibao. Iandike njozi, uifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomae apate kuisoma kama maji. Njozi unaandika ili aisomae apate kuisoma kama maji. Nasema mstari wa 3, maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuufikilia mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapo kawia ingoje, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Bwana asifiwe. Tunaelewana wapendwa? Sasa wakati nasoma kwa habari ya kuandika njozi, nikajua kwamba ndoto watu wengi wamekuwa wakisema kama ni kile kitu ambacho kinaweza kisitimie. Unamwambia mtu mimi yani nitakuja kuwa rais tu, anakuambia hizo ni ndoto wewe. Na watu wengine walipoambiwa kwamba hiyo ni ndoto, Mioyo yao ikashuka, wakakata tamaa, wasiendelee na kile ambacho walikinia. Lakini kibibilia, hata mwanadamu anapokuambia hiyo ni ndoto, unatakiwa uiandike. Kwa hiyo unapomwambia mtu nitanunua gari akakwambia hiyo ni ndoto, wewe nenda kaiandike. Maana si kwa wakati huu, ni kwa wakati ujao. Sasa wakati ujao uko mikononi mwa Mungu. Wakati unaiandika ndoto, jifunze kuelewa majira au wakati ulioamriwa. Kwa hiyo mtu yoyote mwenye ndoto, mtu yoyote mwenye maono, mtu yoyote anayetaka kufika mahali fulani, lazima ajifunze kitu kinaitwa wakati ulioamriwa. Watu wengi sana wameshindwa kuelewa kwa habari ya wakati ulioamriwa. Wakati Mungu anamwambia Habakuki iandike njozi, mbele kidogo hakumwacha tu na njozi, mbele kidogo alimwambia ndoto hii iko katika mfumo huu. Anasema maana njozi hii bado, njozi hii bado, njozi hii bado. Sasa kuna watu wakishajua kwamba ndoto walionayo bado haijafika ule wakati, wengi wanakata tamaa. Na ndiyo maana utakuta kuna wengi walikuwa na maono ya kuwa mainjinia, sasa hivi wameishia darasa la 7, walikata tamaa baada ya kuangalia familia zao. Wengi wakaashumu kwamba na wakaota kwamba watakuwa marubani. Walikuwa na ndoto ndani yao, lakini hawakuweza kujifunza kwenye wakati ulioamriwa. Katika watu ambao wamefanikiwa kwenye ulimwengu huu ni watu waliobeba njozi, lakini wakaufahamu wakati ulioamriwa. Sasa kuna jambo ambalo unatakiwa uelewe. Wakati ulioamriwa ni wa Mungu. Mungu ameagiza wakati ulioamriwa, lakini hajaweka wazi ni upi. Bwana asifiwe. Nimejaribu kuangalia, ukisoma kwenye kitabu cha Mhubiri, kuna Mhubiri 8:3 anasema maneno haya: usifanye haraka kuondoka mbele za macho yake, wala usiendelee kufanya lolote lililo baya. Si ndivyo? Kwa kuwa mfalme hufanya lolote linalompendeza. Lakini ukisoma katika Maombolezo mlango wa 3 mstari wa 22, 21 pale 23, anasema kwamba Bwana ni mwema kwa hao wamngojeao, kwa hiyo nafsi imtafutayo. Kwa kanuni ya Mungu waga anampaga mwanadamu kungoja, ila hampi muda halisi anaokuja. Kwa hiyo Mungu anapokuja kuongea na wewe leo, anakwambia kesho nitakubariki. Hawezi kusema kesho saa 6 nitakubariki. Kajifunze vizuri utaelewa. Anakwambia kesho nitakubariki. Kwa hiyo maana yake mtu akikwambia kwamba nitakuja saa 6 kamili mchana kesho, si ndivyo? Asipokuja si unaendelea na mambo yako. Sasa wengi wanavyotembea na Mungu wanatembea kwa kanuni ya muda wa kwao, yani anataja muda. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kimefichwa kinaitwa wakati ulioamriwa. Sasa huu wakati ulioamriwa, nimesema Mungu ameuagiza uwepo, lakini haja direct ni lini. Ndio maana anamwambia Habakuki, ngoja, wakati bado, ila wakati ulioamriwa. Sasa nitakupa tabia kama mbili za wakati ulioamriwa, unaweza ukaandika. Tabia ya kwanza, Mungu ametoa wakati ulioamriwa kupitia dalili. Yaani ukienda kwenye Biblia alafu ukasoma maandiko vizuri, utajua kwamba ikifika wakati Mungu kulifanya jambo lake, watu huwa wanaziona dalili. Wanaziona nini? Dalili. Tunaelewana? Tunapewa dalili. Ndio maana hata kwenye mwisho wa dunia walikuwa wanamhoji Yesu, anamwambia lini imefika wakati wa kutoa ufalme? Akawaambia no, hamna, nyinyi hamna mamlaka ya kuchunguza wakati ulio kwenye mikono ya baba yenu. Kwa hiyo nyie mtaona kuna taifa na taifa litakwenda kupigana, si ndivyo? Anasema kuna vita vitatokea, kuna vitu. Kwa hiyo ametoa dalili za wakati uliofanyaje, ulioamriwa. Sasa hizi dalili ziko pia kwenye maisha yetu sisi. Usipozijua dalili, wakati ukipita umepita. Sasa shetani amecheza na watu kwenye dalili, yani amefunga macho ya watu kuzijua dalili za wakati ulioamriwa. Kwa hiyo andika dalili ya kwanza ya wakati ulioamriwa. Dalili ya kwanza ya wakati ulioamriwa. Wako ambao wataona majira ya kutoka kwao kwa ongezeko la changamoto na utumwa. Dalili ya kwanza ya wakati ulioamriwa, wako watakaoona changamoto, watakaona utumwa, watakaona masikitiko. Kwa hiyo sasa nikufundishe, usijifanye sana una huruma juu ya watu wanaopitia changamoto kuliko Mungu. Amgeukie jirani yako mwambie usijifanye una huruma na watu wanaopita kwenye changamoto kuliko Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ninachokufundisha leo lazima uelewe, kila mtu ana njia yake. Kuna watu yakifika majira ya kupandishwa cheo kwenye ofisi, yani lazima utukanwe na bosi wako aliyeko kwenye cheo, lazima utetwe. Yani ukikutana na watu wanakuteta, waagizie soda. Kwa hiyo walioandaliwa wakati ulioamriwa kupitia changamoto lazima wajifundishe kuishi na changamoto. Ndio maana Daudi anasema, katika shida yangu nalimlilia Bwana, Bwana akanijibu akaniweka panapo nafasi. Kwa hiyo majira ya kuinuliwa kwake yalikuwa yanamlazimisha kupita kwenye shida. Kwa hiyo sio wote ambao lazima wapite kwenye shida ili wayafikie majira yaliyoamriwa, ila kuna ambao shida, changamoto, taabu ndiyo njia au dalili za wao kubarikiwa. Tunaelewana kanisa la Mungu? Tunaelewana kanisa la Mungu? Kwa hiyo nimesema wako ambao wataona majira ya kutoka kwao kwa ongezeko la changamoto au utumwa mkali. Angalia kitabu cha Kutoka 5:22. Kutoka 5:22 nikuonyeshe aina ya watu ambao wanapofika majira ya kutolewa mahali wanapita katika kitu cha namna hiyo. Kutoka 5:22. Hii ni dalili ya kwanza. Dalili ya kwanza. Kwa hiyo unaipita kwenye shida, usije ukafikiri kwamba Mungu amekuacha. Huo ndo mlango wa kutokea. Bwana asifiwe. Biblia inasema katika kitabu cha Kutoka 5:22, maandiko yanasema hivi: Musa akarudi kwa Bwana akasema, Bwana, mbona umewatenda mabaya? Hebu sema, Bwana, mbona umefanyaje? Umewatenda mabaya. Tulikwambia mchungaji Prosper asipelekwe KCMC, sasa hivi yuko Muhimbili. Umeelewa vizuri? Eh? Tulikwambia Mungu huyu mtu asikatwe mguu. Lakini kumbe ndugu yangu, ili uenjoy maisha duniani lazima mguu uondoke. Anasema ndivyo ilivyo. Kuna mtu mwingine asingekuwa chongo, asingekuwa kwenye nafasi alionayo. Si tunaelewana kanisa la Mungu? Si tunaelewana kanisa la Mungu? Unajua kama sio Samsoni kungolewa macho, asingeua watu wengi kama aliua awamu ya mwisho. Bwana asifiwe. Maanake ninachokufundisha, ukiona mambo magumu, kaa kwa kutulia. Kuna fursa katikati ya ugumu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa Musa anamwambia Bwana, umewatenda mabaya watu hawa. Anasema kwa maana tangu nilipokwenda kwa Farao na kusema naye kwa jina lako, amewatenda mabaya. Hebu sema amewatenda mabaya watu hawa, wala hukuwaokoa watu wako hata kidogo. Na anamfundisha Mungu namna ya kuokoa. Ambia wewe Mungu, ungefanya hivi, ungefanya hivi. Na hata watu wengine tunapokuta watu wanapita kwenye changamoto, huwa wakati mwingine tunawapa njia kwamba unafanya hivi. Kuna vitu vingine ni lazima viwepo. Bwana asifiwe. Utumwa umekuwa mkali, lakini Mungu akanyamaza. Kwa hiyo nimesema kuna watu watapita kwa utumwa mkali. Biblia katika kitabu cha Kutoka 6:9 maandiko yanazungumza, ndipo Musa akawaambia hawa watu, jamani sikilizeni, Mungu wetu atawatoa. Lakini wakanyamaza. Hesabu 13:30 nikuonyeshe kitu hapo kwamba lazima pawepo na utumwa mgumu ili uweze kuyatambua majira yako. Hesabu 13:30, ninaomba uangalie pale. Hesabu 13:30. Hesabu 13 30. Nikufundishe jambo hapo uweze kulielewa. Biblia inasema hivi, tukianzia mstari wa mlango wa 13 tutasoma karibu sura yote pale. Mstari wa kwanza sema hivi: kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, tuma watu waende wakaipeleleze nchi ya Kanaani ni wapayo wana wa Israeli katika kabila ya baba zao. Mtamtuma mtu mmoja kila mtu na awe mkuu kati yao. Basi Musa akawatuma kutoka nyika ya Parani kama alivyoagizwa na Bwana. Wote walikuwa ni watu walio vichwa vya wana wa Israeli, na majina yao ni haya. Nitataja majina. Wa kwanza alikuwa anaitwa Reubeni, wa pili Shamua mwana wa Zakuri katika kabila ya Simeoni, Shafati mwana wa Hori katika kabila ya Yuda, Kalebu mwana wa Yefune katika kabila ya Isakari, Igali mwana wa Yusufu katika kabila ya Efraimu, Hoshea mwana wa Nuni katika kabila za Benjamini, Palti mwana wa Rafu katika kabila za Zabuloni, Gadieli mwana wa Yodi mwana wa Sodi katika kabila ya Yusufu, yaani katika kabila ya Manase, Gadi mwana wa Susi katika kabila ya Dani, Amieli mwana wa Gemaeli. Okay. Katika kabila ya Gadi. Musa, mstari wa 17, Musa akawapeleka ili waipeleleze nchi ya Kanani. Akawaambia, pandeni sasa katika Negebu anasema pandeni katika Negebu mkapande milimani mkaitazame nchi ni ya namna gani. Hebu sema mkaitazame nchi. Sema tena mkaitazame nchi ni ya namna gani. Maandiko anasema kwamba Mungu huwa anapita, au dalili za yeye kufanya jambo huwa zinatokea kwenye vitu vigumu. Jambo la kwanza ambalo nataka ulione, walipoenda kuipeleleza nchi, Biblia inasema wakakutana na majitu. Hebu sema majitu. Wakakutana na nini? Majitu. Na sio majitu tu mpendwa, walikutana, mstari wa 29, twende pale nikuonyeshe walikutana na nini. Mstari wa 29 anasema Amaleki anakaa. Okay, tuanzie mstari wa 28. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari. Hebu sema wanaokaa katika nchi ile ni hodari. Alafu anasema hivi, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Pamoja na hayo tuliwaona Waanaki huko. Anasema tuliwaona Waanaki huko. Ghafla wakashtuka, na Waanaki wako huko. Lakini wanashindwa kujua kwamba kuna vitu vigumu vinachaguliwa ili upite hapo hapo. Waliporudi tena wakamwambia sio Waanaki tu yaliyo majitu makubwa. Wakataja watu wanaitwa, mstari wa 29, Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Mhiti na Myebusi na Mwamori. Sasa kihistoria, nenda kasome vizuri na kitabu cha Hesabu 23 utaona. Ukisikia Muamori, Myebusi na Moabu ni wachawi wa Bariadi, hawakuti. Mungu anaposema ninakutuma kama kondoo katikati ya umbwa mwitu, hajawahi kuwa mjinga. Anawafahamu mbwa mwitu fika. Anajua kwamba kondoo hawana nguvu katikati ya mbwa mwitu. Kwa hiyo jua ameshawahakikishia ulinzi. Kwa hiyo ninakuombea kwamba ukiona jambo gumu sana linakukabili, jua Mungu tayari amekupa nguvu ya kushinda kwa jina la Yesu. Ukiona kanisa la bilioni 1.2, usiseme hii kazi itafanywa da. Bariadi Mungu ameandaa watu mpaka wachawi nao watafanya, kwa sababu ni kazi ya nani? Kwa sababu ni kazi ya nani? Haya ni majira yaliyoamriwa. Na nikakufundisha kwamba kuna mazingira ambayo ni magumu yanatushinda, lakini hayo hayo Bwana ameagiza baraka ziwepo. Hatutakufa bali tutaishi. Alafu tunasimulia matendo ya Bwana. Hauwezi kusema Mungu ni mkuu kama haujapigika alafu kaona neema yake. Na kuombea neema na upako kwa jina la Yesu. Kila mnara uliosimamishwa mbele yako, kila vita iliyowekwa kwenye malango yako, Bwana ana mlango wa wewe kutoka na kwenda mbele kwa jina la nani? Kwa hiyo hizo ni dalili unapoona watu kwenye ofisi wanasimama kinyume na wewe. Yesu akawaita wanafunzi, akamwambia, nisikilizeni, mimi ni Mungu ambaye nafanya njia pasipokuwa na njia. Maanake ni Mungu wa mambo magumu. Mwambie mwenzako, Mungu wa mambo magumu. Mwambie tena, Mungu wa mambo magumu. Mwambie tena, sio Mungu wa mambo mepesi. Umenielewa?
Akawaita wanafunzi akawaambia, nisikilizeni nyie, hawa jamaa wana tabia ya kuwakamata na kuwapeleka kwenye mabaraza, si ndivyo? Wakisha wakamata, msijiulize mtasema nini, kwa sababu mimi saa ile ile watakapowakamata nitawapa cha kusema. Maana yake Mungu anaweza akanyamaza, akaruhusu ingie kwenye tundu la simba, ili akifika kule simba afunge makucha. Kwa hiyo walipoona Waanaki wakaogopa ndani yao, na walipoona Wayebusi, maandiko anasema wakaogopa. Ghafla wakawaona Waamori na Wamoabu, hofu ikaja, wachawi hao watafanyaje? Lakini hawakujua kwamba Bwana ni Mungu ambaye ni mshindi katikati ya Waanaki na mshindi katikati ya Waamori. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mbeleni kwenye Hesabu 23:23 anajitambulisha kwao kwamba nisikilizeni, mliwaona wachawi, lakini hapana uganga wala uchawi juu ya Yakobo, asema Bwana. Na kuombea katika jina la Yesu, kila unachokiona Bwana kibadilishe. Ukiona giza, Bwana akupe nuru. Ukiona tabu, Bwana akupe raha, kwa jina la nani? Kwa jina la nani? Na ndio maana yule Bwana anasema, nikiona giza tupu nipe nuru ya niongo mwenye unatafuta Bwana nitaona kwako tu, nibariki unilinde niliye mtoto wako. Kwa maandiko anasema walipoona wakaogopa. Akatokea mtu anaitwa Caleb. Hebu tusome yale maneno ya Caleb ambayo ndio tunayakiri tunapoenda kujenga. Sawa sawa. Ndio ambayo tunayakiri maneno ya Caleb. Mlango wa 13 mstari wa 30. Hebu tusome kwa pamoja pale kwa nguvu. Soma kwa nguvu, ehe. Hebu someni, mtanyosha Biblia zenu juu. Haya, soma kwa nguvu. Akasemaje? Ehe. Maana bila shaka, hebu sema bila shaka, tunaweza kufanyaje? Kwa hiyo na sisi pamoja na mahela kuwa bilioni 1.2, na tuchangane sasa, bila shaka jengo litasimama pale kwa jina la Yesu. Litasimama. Hebu sema litasimama kwa jina la Yesu, na litakuwa kwa jina la nani? La Yesu. Yoeli 3:10, chapchapu hapo. Mambo magumu yanapokuwepo, Mungu anakutaka ukiri udhaifu wake ukitambua neema yake. Andika hiyo kwamba mambo magumu yanapokuwepo, Mungu anataka ukiri uweza wake ukitambua nafasi yake. Yoeli 3 mstari wa 10. Maandiko anasema hivi, Mungu anajua hali za watu wa Bariadi. Yaani Mungu anajua taabu yako. Ukiwa ofisini ukawa unatetwa, ukiwa nyumbani ukawa hauna mtaji, ukiwa kwenye taabu yoyote, maandiko anasema Mungu anaijua taabu yako. Mungu anaijua taabu yako. Sasa na Mungu kuna njia ya pili inaitwa ongezeko. Anawaongeza watu. Unaona watu wanaongezeka. Sasa unapoongezeka lazima uwe makini sana na lile ongezeko, kwa sababu lile ongezeko linakuwaga na kusudi maalumu. Mgeukie jirani yako mwambie kila ongezeko kwenye maisha yako lina kusudi maalum. Ukiona Mungu amekupa fedha kwenye mikono yako, lazima ujue kuna kitu ambacho amekitarget ukifanye. Na usipokifanya maanake unapishana na wakati. Kwa sababu Mungu anapokuongeza kuna kitu anataka ukafanye. Nikawambia shetani amejua kila ongezeko limebeba baraka fulani. Kwa hiyo kitu anachokifanya, anakuhamisha ongezeko lilonalo linaenda kufanya mambo mengine. Mfano, Mungu anakupa milioni 2, tokea uzaliwe haujawahi kushika milioni 2. Alafu mbele yako Unaona kitu unachotaka kufanya ni kununua kiwanja. Ghafla unapopata mawazo ya kununua kiwanja, yanatokea matatizo. Kuna matatizo mengine yametumwa na shetani ili kuharibu ongezeko. Ndio maana Yesu aliposikia Yuda anasema tuuze haya mafuta marhamu tuwape maskini, akamwambia wewe haujui hili ongezeko kwa huyu mama lilikuwa linanihitaji mimi. Baraka yake haiko kwenye kuwasaidia maskini, iko kwenye kuniosha miguu kwa haya marashi. Wangapi wamenielewa? Na ndio maana Yesu akamwambia jambo alilolifanya huyu mama litatajwa ulimwengu wote. Sasa nisikilize, yule mama angeuza akawapa maskini, angetajwa wapi? Mngekuwa mnamuelewa leo? Sasa swali langu ni vitu vingapi ambavyo mmeshindwa kuviweka kwenye target kamili, mkapeleka kwenye jambo lingine, mkaua kabisa maono na ndoto ambazo Mungu amewapa? Kwa sababu nimesema kila ongezeko lina mahali pake.